Na mtazamaji, huku msimu wa watalii kuzuru ukanda wa kusini mwa pwani ukitarajiwa kunoga ikilinganishwa na miaka ya hapo awali, baadhi ya mahoteli kusini mwa pwani wameanzisha mchakato wa kuimarisha miundo msingi ili kukidhi idadi kubwa ya watalii. Kulingana na Bob Kamani, mkurugenzi wa mkahawa wa Diani Reef, wamelazimika kujenga zaidi ya vyumba 114 kujaribu kukidhi idadi kubwa ya watalii watakaozuru Diani. Vilevile Kamani ameongeza kwamba hadi kufikia sasa wameandikisha zaidi ya asilimia 90 ya wageni.
This expansion is going to take place by the end of this year. We are hoping to unveil the 114 new rooms by December. It also goes to show the confidence we have in Kenya as a destination for tourism. It also goes to show that we also have a huge confidence level in Diani as a destination. Diani Beach, which as you all know is one of the leading beach resorts, well, one of the leading beach destinations in the world. So it further endorses the fact that we do have a lot of confidence and faith in Diani Beach and tourism as a whole.